Bwana asifiwe sana. Acha uongo. Mungu amesema atabariki kazi ya mikono. Huna ulemavu wowote, una kazi, una nguvu zako, una mikono. Kwa nini usifanye kazi umtolee Bwana? Ndio maana amesema atabariki kazi ya mikono, sio atabariki kukaa kwetu tusubiri wanaume wanaleta. Haleluya, haleluya. Hey, unajua mume wangu mimi mwasibu. Hela ipo, hela ipo. Mama akikupigia simu anataka hela, unayo ya kumpa. Unaanza tena baba fulani, unafanya na mambo mengine ya ajabu. Bwana tusaidie sana. Tunahitaji kupona wanawake, tunahitaji kupona kanisa. Mwisho wa siku, kumbe baba hana makosa, wewe una makosa, unamchukua unasema twende kwa mchungaji tukasuluhishwe. Wewe ndio unatakiwa usuluhishwe, sio mume wako, kwa sababu hujiongezi. Haleluya. Hivi mama, utakaa tu, mume wako ana kazi sawa, muombe, lakini wewe sadaka Jumapili unategemea baba akupe sadaka, hela ya mboga, hela ya mafuta, sadaka, kila kitu, wewe uko ila kwenye vikoba ndio wa kwanza. Yaani hauna habari na Mungu, vikoba vina habari na wewe. Mungu atusaidie sana. Hatukatai.